Tunashukuru Mungu sana kwa sababu ametuneemesha leo tuweze kuendelea na vipindi yetu, na Mungu aendelee kuwabariki wote mnaofuata kipindi hiki. Hapa ni weni Joseph Chipite wa Pèlerins Sans Frontières, na hivi gisi tumefika katika kipindi hiki chetu hapa kwa Radio Liberte. Mungu ataendelea kuwabariki. Jana tulikuwa pale kwa Radio Graben a partir ya 19h30 jana vendredi. Tena leo tuko hapa kwa Radio Graben a partir Radio Liberte a partir ya 19h40. Kwa hivi tuko naendelea tena, kesho tutakuwa hapa kwa Radio Liberte ku 19h40 na leo tutakuwa kwa Radio Espoir na 20, Radio Graben na 20h30. Na leo asubuhi tulikuwa kwa Radio Wakulima kuanza 8h30 9h, lakini samedi prochain naweza tutanja na 8h30, tutaangalia programu kama itakuwa namna gani kuhusu radio ya Wakulima. Basi Mungu aweze kuwabariki. Mbele tuanze, tutasi msomaji wetu aweze kutufungulia na maombi na aweze kujipresente kama yeye ni nani, muweze kufata kipindi polepole.
Kwa majina ni kijana anayekubaliwa na Bwana anayeitwa Kapakasi Kyavakula Jonas. Nikaweka kipindi kwa maombi. Baba uliye mbinguni, naweka kipindi hiki mikononi mwako, msikilizaji na muweka mkononi mwako. Maneno haya yawe kumbukumbu juu ya maisha yake kupitia jina tukufu la Mwokozi Yesu Kristo, amen.
Amen. Basi wasikilizaji wapendwa, tunashukuru sababu Mungu ametupatia hii neema ya kuendelea na kipindi chetu hiki. Na kipindi chetu hiki tunapenda tuangalie kazi ya kutumikia Mungu, kama tunatumika kwa nini na kitu gani nacha tunajitoa kwa Mungu. Na kama watu hawajatambua hii jambo, inaomba waitambue. Tusome verse yetu ya kufungula nayo somo ili tuweze kuendelea mbele.
2 Timothée 2:15.
Basi wasikilizaji wapendwa, mtusikilize na makini, na tunawaambia kila mara ukikuta kipindi kitaweza kukusaidia, unahama unasikiliza ingine radio. Batu ya Liberte gisi kufatana tushasikilizana nao, wanapenda watu wafate hii radio, me wanajua kile radio inafuatiwa kufatana na kazi yenyewe nafanyaka. Na wewe nafanya vinaweza acha mnatufata. Ndio tukiwaambia mwame kwingine radio, wakubwa wa Liberte hapa watasema tulifanya makosa. Ukiona mbaya unahama, lakini kwisa ufate polepole vitu vyenyewe tuko kufundisha na ile neno iko kwako kukusaidia. Soma,
Dumu kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu.
simama pale. Kipite iko na kazi ya kudumu. Niseme iko imperatif. Baba wasoma masomo wanatiaka imperatif. Imperatif inaonyesha iko vitu vya kujiemboze. Imperatif inaonyesha kwa vitu vya empereur. Ba empereur walikuwa na jiemboze, akishasema kitu usimuulize kama alisema sababu gani, akisema jeua unajeua, ukikatala wanakuua tu. Donc viko saa shurti amri. Ndio Mungu anatuambia hapa tudumu kujionyesha kuwa tumekubaliwa na Bwana. Kukubaliwa na Bwana ni kitu gani? Cheche tacha tudumu kujionyesha. Na kwa nini Mungu anapenda tudumu kujionyesha? Niliwaonyesha ya kwamba watu mingi hawajui kujionyesha kwamba tumekubaliwa na Bwana kama ni kitu gani. Na kukubaliwa na Bwana kama ni kitu gani? Ni kitu cheche chiko insignifiant tena ephemer, cheche chiko hachina urefu wala cha siku mingi masikio ya watu. Wanaona kama ni kitu chenye hachina maana na haiko cha kudumu ndani yake, haiko cha muda na haiko cha kujivunia. Mimi nawaambia mesheri zami, kuokoka ni kitu chenye watu hawapendi na hawajui. Lakini Biblia inasema sababu tushakubaliwa na Bwana na tumeona kukubaliwa na Bwana gisi ni kitu kibua kubwa, si ndio tudumu kujionyesha kwa watu ya kwamba tumekubaliwa na nani? Na Bwana. Na watu hawajua kukubaliwa na Bwana kama ni kitu gani. Na leo kukubaliwa na Bwana inaonekana mubure, sababu wewe wanaonyesha ke Mungu amekukubali ni kitu cha maana, wanakosekana. Mwache niwaambie kitu kimoja. Niliwaambia siku zilizopita ya kwamba kukubaliwa na Bwana ni kitu cha kujionyesha, cha kuonesha. Sasa utaenda kutanisha bakaratemen banafanyaka mchaka asubuhi kuonesha ke karate ni kitu cha maana. Mukartie yetu muko bakaratemene banaflamkiaka pale masenga di mate. Mimi najiuliza Bakristo nao bakikuwa nalamuka hivi ku priere sawa bakaratemene, chisomo chitakuwa na puissance ya mingi.
Ndiyo.
Sasa mimi najiuliza bakaratemene banatembukaka, basolda banatembukaka. Ndio unaenda kutanisha watu wanajitoaka ukivitu hapo vinaacha na wengine watu wanakuwa na hamu ya kufanya nini? Ya kuingia mkitu hapo. Kama tuko nujisa safu tuzionesha watu. Nani ndio mwati uzaka badi? Kitu kinatokeshewaka nje na watu wanakifanya nini? Wanakiona. Leo unaenda kutanisha sasa tunataka kufundisha watu maneno ya Mungu. Sasa ni maneno gani? Kwambia ni nini? Je vous l'ai dit.
Watu wanarespekte franga, wanarespekte mamlaka, wanarespekte akili ya masomo kuliko kujua nani.
Mungu.
Donc Mungu ni kitu chiko accessoire na chiko rejeté, chiko déconsidéré, chiko éphémère, hachina maana, hachina muda, haiko chiko cha kuendelea. Chinastahili kufanya 2 jours, chinachia pale sans importance. Lakini sie tutaonesha watu ke kukubaliwa na Bwana ni bahati. Mvitabu wetu vya Waswahili Kongo vya manyimbo za Mungu zenye mmesikia mnyimbo lwetu tumesoma, mko nyimbo lumoa lwenu unasema luti: ni sadiki Yesu Kristo siku zote duniani, hata na imani ndogo, ni sadiki Yesu peke. Ni sadiki Yesu peke, ni sadiki siku zote, kati ya bahati gani, ni sadiki Yesu peke. Donc kusadiki Yesu peke ni kati ya mabahati ya mumabahati zenye watu mingi habana. Sasa ile bahati batijuaka namna gani kama sie wenyewe hatuifai didi?
Hatuioneshe,
Hatuioneshi kapakasi watu batatonaka na habatasikia kuokoka kama ni kitu kama sie wenyewe hatuyaifai didi, hatuyaionesha.
hatuyaioneshe.
Inaacha wanasema tuko na dini, tufanye nini? Mu 1 Timothée ilisema nini? 1 Timothée chapitre 4 verset 15. Sababu pale ndio mwanzo wetu na tuingie mvilindi vya maneno.
Ufikiri maneno haya,
Ili watu wajue ke Mungu ametukubali na kukubaliwa na Mungu ni kitu cha maana na chetu tutajionyesha kwa watu, inaomba kapakasi tufikiri kwa ile maneno.
ujitoe kabisa kwa maneno haya,
Ikuwe kitu chenye tutajitoa kwa kabisa. Donc inakuwa consecration, tunajidevouer, kunakuwa devotion.
kusudi maendeleo yako yaonekane kwa watu wote.
Ili watu yote wajue ke kapakasi ushaokoka, habitanjaka kuwewe mwenyewe. Habitanjaka mbali na wewe mwenyewe. Inaomba wewe mwenyewe unajitoa kwa ile maneno. Cha pili, unafikiri ile maneno. Ndio watu wataonaka maendeleo ya nani yako. Asiku utajitoa kwa vitu vyenye haone mfaida.
Hapana,
Utajitoa kwa vitu vyenye haone kiviko na maana.
hapana,
Utafikiri kukitu unapoteza muda tu bure.
hapana.
Naomba kapakasi tunasikia chipi tunasikia. Ke kukubaliwa na Bwana ni kitu cha mkubwa sana na cha maana chenye unapaswa jivunia mbele ya watu na unakionesha na unakuwa na mapreuve, una prouver, una démontrer. Niliambia watu kwa radio ya wakulima, sasa msicheze na kukubaliwa na Mungu. Watu wanaangaliaka ba patron ambaye kuna nyumba fasi fulani, nyingine fasi fulani, nyingine fasi fulani, nyingine fasi fulani. Watu wanaangaliaka mamlaka ya mfalme ambule anatawala fasi fulani. Unaona Barack Obama. Mimi niliambia kuko vyenye wale wote hawawezaki, wale ba patron wote hawezi weza kugombana na kifo, hawezi weza kugombana na njala, hawezi weza kugombana na maladi. Na Mungu yeye anatengenezaka. Unaona matone na matone ya mai. Yeye anazikamatiliaka mwanga, anazitengeneza hata tiako na beto, hata tiako na masharpante, lakini mvua mkalikile mvua yenyewe inanyeshaka mbutembo mzima inaleta mieri na kule maveni zinayala kule kukuchimeni chote zinayala na watu wanateremka na manyumba zinateremuka. Ile mai yote anakamatiliaka mwanga na hakuna tabeto, hakuna ndui. Donc anabeacha tu kule yulu. Ule mwenye kona ile mamlaka na ile uwezo na ile mvua patrol yote hizi angukia mwai, akienda mumai na inamteremusha.
Kufa
President yote hizi soteremu na anateremuka. Très intelligent wote mwalisoma masomo yote akienda tu mwile mai ya Mungu na anateremuka. Lakini Mungu anakamatilia mwanga na hatie kwa beto.
Ile buzito yote.
Ile buzito yote inakuwa kule unaona kuna zunguruka kule ambwe mbula yeye unaona vitu. Vishachamuka, vishakuwa noir. Na radi inapiga para. Watu wote wanastuka na kwenye wengine wanadiare, wengine wanagonjwa pale pale, na mwingine amekufa tasio, na wengine naanguka chini kuona tu ile bla ya radi mo para na bulu. Vile ni Mungu mwali vitengeneza. Sasa kujuliwa na ule Mungu na kujuana na ule Mungu, wewe wanaonesha keni cha maana ni banani. Sasa nilianza fuata maneno ya kisomo, watu wengine wanaambia bolo chipite nirusha kwa lupumba kwa mjene mzimu utajifasa bavi. Nikabauliza mtu waza baba yetu sasa kuna fuata kisomo nao walikuwa kabavie kwe. Sasa walikuwa kabajene nao. Leti bake wewe maisha yako ushapenda bujene bwa bulevi, ushapenda bujene bwa bomba. Haraka. Na wengine wajene walikuwaka tutuache na baba betu sababu sio mtu wetu somo tufanyie tunawaka mko kisomo somo. Tuangalie na Yosefu wa Biblia. Hawakuwa bajene ba madiseta sawa wewe. Unaweza walikuwa kama pumbafu habajui butamu ya mzambi, habajui bulevi kama buko na raha gani.
Banabijue me banajua mwingine mtu mwenye nitaka Mungu na ule Mungu inomba anaonekania kwa garçon, anaonekania kwa fille, anaonekania kwa papa, anaonekania kwa mama. Me sie ba mama na sie ba papa na sie ba garçon betu taonesha Mungu kama iko na valeur gani. Mimi nabaambia chenye Mungu anatuambia, tudumu kuonesha wengine na tufikiri ile maneno na tuwaze kabisa, tufaire raisonner watu na watu bashishofe batomboke bakatala, tunakatala. Unataka tuambie nini? Sababu pale ndio batanja raisonner make Mungu naye ni nani, ni nini?
Na
Hapana, acha kutusumbua. Njo watu habatafikaka kuraisonner ku Mungu hivi tu muwanga na mwespace ilfo tunatumika na tunafikiri ile maneno kapakasi. Na verse ya chini ilisema nini? 16.
ujiangalie mwenyewe na mafundisho yako, dumu katika maneno haya, maana kwa kufanya hivi utajiokoa mwenyewe nao wanaokusikia.
Hii maneno ni ya kuikalia na kudumu ndani yake purke wengine waokoke wakishaona kerelema kweli kweli tunapenda Mungu wetu. Wagarso wengine walikuwa wananiambia mchipiti, utaangalia kwa sababu kupenda chisomo utatalaka kufranga, utabakiliaka mu bagarso yote na utaonekanaka pumbafu na yuma. Nikabambia nti sawa mukule franga, lakini dunia tu tutakufaka. Sababu mie franga nishaona franga kama ziko namna gani. Niliambia kama bagarso moya mwingine barafiki yangu nikasema sie tuko nyingine mabahati ya mbaya. Unaona ke bahati yenyewe ulizaliwa nayo, mwingine mtu anaweza sema ati ni ya bien, naye mwingine nchi unaenda kutanisha ni bahati ya mbaya. Nilikuwa nafuata bande moya, msikie bande maneno yenyewe niko nabambia. Aseme ukiangalia kama 60 kama 92% ya watoto wenye walizaliwa ba héritier mu Amerika haiko tena ba patron we walizaliwa ku 1900 we ni ba héritier 92% haiko njo niko nalikuta mingi wapi mu Amerika. Mais vote donc 90 donc mu ba 92% kuna bakia combien? 8% njo niko na watoto wenye wazazi yao walikuwa kabarishe wakakufa wakabachia franga, watoto bangali nafanya nini?
Na jere
Bangali na gérer franga zenye wazazi yao walifaka nini?
walibachia
Waliwachiaka. Ndio nikajiuliza kama Muamerika mko ya sawa vile, si dimwe huyu mwana anasema hii maneno anasema nini?
kweli
Kweli. Yaani franga na watoto hawawezaki kufanya nini?
kuzijere
Kuzigérer. Vile mzazi alifanya mtoto hata amefanya nini?
hata viwezaka
Kisha mkomersani za niambia kitu.
hapana.
Yaani mimi nenda constater franga watu wanaweza zikimbilia na akili watu wanaweza zikimbilia. Utaenda constater bie ba patron habatawezaka kumaîtriser watoto bao kutokuwa babandi. Kumaîtriser watoto bao basikuwe bashirati balevi. Donc unaenda kutanisha vi iko problème. Njo tuko watu ba kuraisonner. Mimi saba nanikuta niko garçon nilizaliwa mfamii yenye mimi naweza pata mafranga. Mie Chipiti. Lakini unaenda kutanisha mtu anasema ati Chipiti uko pumbafu kuyuma. Mimi nasema wewe unaonaka njo ba valeur akose njo watoto wa patron.
Ndiyo
Acha nikuwe yuma na niko na vyenye niko navyo. Sababu wewe unakimbiliaka franga inacho unasema ili upate franga utafaa mazambi jinsi unataka. Sasa mimi naona ke zambi hazitanifanyia kitu na hakuna cha mpya cha utasema siwezi pata sababu nishaokoka. Hata uniambie vile eske sijui kwa kuko basika, sijui kwa kuko pombe, sijui kwa tumbako iko, sijui kwa kuko mabara.
mimi najua,
Utaniambia ke niko pumbafu niko yuma na mimi niko na chenye niko na kuonesha, utakuwa na nicheko tichipindi tite ni lupumbafu haluda akili. Unasema jinsi unaweza sema, lakini roho kutakuwa nasema tikiswije deva chipite kunivoke hezi fa zambi na mimi na niko na katala kuifanya nini. Maka unaweza tuna mimi sijui kisi basika ni mzuri, sijui kisi na pombe ni ya mzuri, sijui na kuiba franga kisi ni ya nini.
Mimi najua
Ninajua, lakini niko na kitu chienda mimi ndo nishaka. Kisha bataniambia kama uko pumbafu. Mimi naangalia watoto baba commerce ba mingi wanakuwa expose kuzambi. Na Biblia ilifika kunivu nasema ni kugumu tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Bambaraka wanakuwa pale pale. Mimi nishavivira mbourgeoisie kidogo, mimi naenda constater na mseka mwenyewe aongefaa naye kwa sherati kwa masomo. Mnafaka naye kwa sherati na amungefaa nini? Kwa sherati. Mtu anakusumbua.
uasherati
Donc kama hauna Mungu basi mtu anakuambia tichipitu kupumbafu kwa yuma, mimi nakupendaka upendi kunihangaikia puru kwa. Aski alifanya makosa kunipenda.
aliona
Aliona na mie kama niko namna gani, ubia anipende tu sababu alikuta labona aliona na mie hata niko mulo anawabie. Mimi sababu achisomo chanacha mimi napoteza ile nini?
ile butamu
Ile bahati, ile butamu. Kisha mtu anakucheka ati ha.
No, mimi najua na vile kuko chenye mimi natafuta nioneshe. Tutuoneshaka vile na watu angalie kama kweli kweli tunaweza weza. Unasema mimi sipendi kukula bugali oro na hao nao. Sipendi kukula nyama na hauna nini?
Na hauna nyama.
Watasema unakatala cha wapi?
Chenye hauna.
Chenye hauna unaweza chikatala. Kumbe unakatala chenye uko nacho, usichitaki chini. Ndio kuambia bagarsote mtu anaokoka kunacha uasherati, unacha wizi, unacha bongo, unacha pombe. Wanakukuta kuna possibility ya kukuja nini? Pombe. Wanakukuta kuna uwezo ya kusharatika. Wanakukuta uko garso sa wengine bagarso. Pale unakuwa kuna stimuler maroza bagarso, je sais ce que je fais. Banaweza kuita yuma, unamwambia tu pourquoi hukukua yuma na wewe? Unaweza kutokukua yuma na mimi naweza kukua yuma. Sasa kukua yuma uone mimi nachisiportaka, unakuwa unanicheka kuti yuma. Unaona tu unachitika kaburi. Na mimi najua kujitosha mubuyuma. Yaani tutaonesha kabagarso ke kuko Mungu mwenye enomba tuoneshe watu. Na hatutamuonesha watu mumchezo. Tutamuonesha watu avec sacrifice, avec esprit d'abnégation, esprit ya kuitika na souffrance, unitika kuperdre, unitika kuonekana sawa mtu mwenye hauna akili. Or, ba patron yote bashashindwa vitu vya mingi. Banaweza pata franga meko chonga watoto wako iko difficile. Nishaona watoto msika na sote lupango. Mwingine alivunjika nti bo huyu anavunjikia ni donga franga wazimwambie kitu mbele ya washirati. Na mwingine anaiba franga mwapo musika anaenda honga nini magarso. Unachukua musika raisonnement ikwamo. Banapiga banapiga tena anabeba dolari. Na anawaambia ati kama unanifatafata ndahama hapa. Mtoto musika unaangalia kadri yake bote yenye iko nayo, manguo zako na vala za babake unampatia, hazimwambia kitu mbele ya nini?
Ya zambi.
Yaani kuokoka ni kitu chiko yulu kuliko nini? Kuliko franga. Kuokoka inapitizaka mtu na muzabi. Njoo mimi naenda kutanisha bagarso, hatutaonesha watu wengine kapakasi. Huko garso, pima kuangalia. Sasa ulikuwa na upendi vya kisomo. Zambi zilikuwa na kutawala na sasa zilikuwa na kutawala, zilikuwa na kushindwa wako.
sana, Zilikuwa naniweza.
Pourquoi usidemontre wengine utaona na mimi nishanja zikalako.
Shanga zikanyanga madouble pate
Niza zikanyanga. Na zikikurekipere zinaambia watu ule sikuwa yeye. Kipindi akianguka wasema kipindi njoo ule kwa na shanja kunya kira.
uli mangwende mubasika
Njoo ule muma, njoo ule muba se ambo ha. Kwa si zambi iko namna gani? Iko dire. Donc unaonesha pale ke zambi iko nkufu. Mimi niliona kumbe ni kwake mubagaso batambia ati ndashindaka na basika, ndatembeaka na basika. Tutachekaka nabo, lakini basemake hapo tushaishi na bagarso. Pourquoi chipiti upendaki washirati? Unajua kukania na basika, unajua kukania na bagarso. Hauko muyuma wa mwavedi. Mwingine mtu aliniambia ati bwana Kiswahili yako cha kuradi unakisemaka cha putsu putsu. Wengine wanawazaka kwamba kosa tuko na vitu vya kusikilia haya, unakuwa na finyole na Maswahili tu. Unajua Bwana Yesu alipotoka Galilaya, ile koma fente hazifaki kitu. Mie ce que je suis, niko brut. Niko ce que je suis na mimi najionyesha gisi niko sababu sina complexe. Na lugha yenyewe nasema mimi nasema mzuri. Ukikatala kusikiliza Swahili yangu sababu mimi nasema Kiswahili yenyewe haiko finyole. Yenyewe niko nasema huko na visikia.
huko nasikia
Alors, tusikomplike maisha, tuko ce que nous sommes. Mais tunakatala vitu fulani fulani sababu kuko chenye tulipokeka. Na chile kitu njo cha wapi? Disipe Mungu akinipatia wakati, nilikuwa napenda nilikuwa na vipindi vya mchana kuanza 14h mpaka kuanza 15h mpaka 17h. Mungu akipermettre vile vipindi nitakuwa navipitiza kose kwa radio moja hivi, niko na propose kama vitatumikiwa kwa namna gani. Nikiweza ile operation itakuwa vipindi vya kusema namna gani mtu anaweza kamata engagement ya kuokoka, namna gani unaweza kamata decision, namna gani watu wanaokokaka. Njoo mnanifuata kule pembeni pembeni, nafasi nyingine msikilize engagement personnel. Mtu anaokokaka na pourquoi tunaokokaka na maneno ya Mungu natushanjaka ae. Vile vipindi nilikuwa napenda nilikuwa nakuwa na vitakuwa vya kuwa na saa 2, kitakuwa naanza 15h mpaka 17h. Mpanda 3 jours de la semaine, itakuwa nakuwa siku tatu. Njoo ndabatangazia ile programme au courant de la semaine prochaine, Mungu akipenda. Donc tunapenda tukuambie pourquoi chisomo chiko sabote leo. Wenyewe wanachifundisha na bebe kwa macho, habachioneshake keche kona valeur plus que vingine vitu ngapi vyote.
vyote.
Bo sasa watu wakipotea haitakuwa tena kupotea yao, watapoteaka me wataulizaka wenyewe walisema wanaokoka. Chinacha Mungu anasema chipite dumu kujionyesha kwamba umefanya nini? Umekubaliwa na Bwana. Uoneshe keni kukubaliwa na Bwana ni kitu cha kujivunia na cha kujionyeshako honor na gloire.
Bagarso ngapi mimi naonaka ni balevi, na garso ngapi mimi naona wanakufa msida. Nirimi na regrette mubaba na mugarso anakufa na sida parce que alishindwa kumaîtriser mwili yake. Tena kona franga mwabo, lakini zambi kamwa kaone na maisha yake kama ni kitu. Yaani zambi iko force. Ba mingi bashaishindwa hapo. Njo mie mwenyewe nishaweza kuokoka, njo mimi naweza cheka beba ngali mzambi. Kisha unaona mwenye iko mzambi acha anakucheka oro zambi na mwachaka anamletea makofri na babake na mamake, familia yake yote, ye mwenyewe naye anajichukia. Tulikuwa tunafundisha hapa somo zingine tunaonesha tumeshare zambi. Ukiangalia mlevi unamwambia habari mlevi. Mlevi ushafahamu hivi siku ngapi? Anakashirikaka. Lakini ukiambia habari patron, mbukommerce ushafahamu miaka ngapi? Experience yako ngumu. Mama unaona mtu anakuambia wakati tulikuwa na Kampala na tukali wadogo, bo tukanjenda na Mangina, tukatoka pale. Kwanza sana nilianjaka na mimi usisha mahaujange na mimi ndaje weka zo kumrafiki yangu mimi ndiujisha beni vile vile njoo nikapata modesa dolari ile desa dolari nikaanja na Kampala ile desa dolari. Unaona mtu kuna kupigia lisolo akueleweshe ke c'est un homme de travail iko natumika yeye haikalake pop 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 pop. Donc anakuelewesha mimi mlevi kimuuliza ulianja pombe hai. Unaona hii maisha mshere achana kwanza vile pale.
Chapa vile pale
Unasema tu problème. Donc iko vitu wewe mwenyewe haupendake wakuite mlevi na mwizi. Univaka na pantaloa watu, kumbe mwenyewe uliiba yao kwa sifa didi.
asikutangaze
Na upendi hata fa didi aju. Donc akitangaza sasa. Unaweza muniga tena. Unamunigia cha dadi sababu haupendi wakuite munini.
chake mwizi
Tena wakikukamata mbuliniga mtu ta mimi nitamsalimia njoo kwa ambrasema. Vile njoo wanabrasanga moto. Na kusi rutaka kamata shingo na watu wanatokea. Yaani mimi nawaambia zambi hakuna mwana penda. Nilipima kuambia wazazi wote. Nitimwikalake mbele ya watoto wenyu mnaambia mtoto wako basi watoto wangu nilikuwa kambaraga na sialunga. Sijui kama watoto wako watakusikiliza bi na wewe kama utaweza kusema. Mbaraga na mnatumalizaka. Sababu na baba mbaraga mwa watoto wake wanajua kisi ni mbaraka, anapenda kintimide watoto kusikoke mwana muuliza kwake.
ndi
Na kipima kusema mtoto mwenyewe hana adabu, toka nitakufukuza hapa, nitakufukuza hapa. Nitakufukuza hapa. Mamako jiko nakutia mwele iteti dire. Huko mzambi yenyewe mwenyewe ufanye nini?
haupendi
Yaani sie ba chrétien njo betu tunaweza jivuna tunaambia baba tutimko bayuma. Sababu zambi yenyewe haupendi na kufaga nini? Inakutawalaka. Inachaka na bunyumba kuna sandiri ke busharibika. Ukisha unaenda kutanisha ambuweye njoo usikie nini? Haya utiambuko yuma. Hapana kapakasi, mimi nakwambia zambi iko kitu kibana chimetesa watu. Inomba ba jeune garçon sasi. Mwingine mbaba mmoja aliniambia kati maisha kutateseka sababu shapenda chisomo. Nitiomwane teseki sababu na mbinguni ndipataka na dunia ndapataka moyo maperte, lakini mbinguni nisikosake kuipata. Atutateseka mdunia, angalia ushakomala ushakosa na mwanamke ndio basi kataba nikatale. Kama tu niko ku Jésus. Jésus ni wa mkubwa kuliko baseka. Nikauliza mwingine baba mwako ananicheka cheka tu wewe. Nikamwambia tu problem yako njia wapi? Muislamu anapata bibi, mlevi anapata bibi na mfumo anapata bibi.
na kilema.
Kilema anapata bibi mwena mgulu haiko. Tena anapata bibi mwenyeko normal tena mtu wewe. Doko rawaza kuti niko nyama pori dake sionake basika. Wangu Mungu atamletaka na sitamkazaka na sitamuoblijaka tena atakuyaka selo volonté ya Mungu. Acha nikusomea verse moja Mizali. Ile verse nachaka mimi najua ya Mungu iko mzuri. Mungu alitutulizaka roho ili tusipuke pupupe pupe. Unakuwa kama utakosa kama fairu ndio. Umukaleka lwai. Non, cela ne te concerne pas. Proverbe 18:22.
Mezali 18:22 inasema yeye anayepata mke anapata kitu kizuri, naye anapata neema kwa Bwana.
Mwana anapata mwanamke anapata kitu kizuri, ni neema inayotoka kwa nani?
Kwa Bwana
Donge mie kusikosa mwanamke haiko problem ya chipite. Iko nini?
iko problemu inayotoka kwa Bwana, kwa Bwana, kwa Mungu.
Haiko problem inatoka kwa nani? Ni neema inatoka kwa nani? Mimi nakoperera musike at WhatsApp. Mimi nakoperera kwingine at WhatsApp. Ubie mwenyewe nakuwa naye simfurahie kunivua kusema memoa. Nifae nini? Mimi ndio nilishitia kama mapendo. Mimi nilitiaka kwa macho ni nani?
Hapana, Mwenyezi Mungu
Mimi naona msika, mimi nampenda, lakini kumuoa mimi nasema akosi hapana. Na mwingine mimi nampenda mwema na zao na ati hapana. Mwali mkataza vyote mwana pata mke anafanya nini?
anapata kitu kizuri.
Rudia kwanza mu verset yenyewe. Français sema celui qui trouve une femme trouve le bonheur et c'est une grâce qu'il obtient de l'Éternel.
Soma hayo tena.
Yeye anayepata mke anapata kitu kizuri, naye anapata neema kwa Bwana, kwa Mungu.
Ni neema inatoka kwa nani? Kama Mungu haya nipatia neema yenyewe nifanye nini? Ndamuforce mtu ndapangia mbinguni, mimi ndamkokota kukiti yake shuka chini sababu usiki yake ushacha mwanamke mimi namkosa.
Hauna uwezo,
Sasa hauna uwezo kwa fedha. Bambaraka biko na wapata hivi na busiku wanalala pale kumiamini kienda tafuta wangu na ndampata hata saa hii.
na kesho tunazipeleka.
Tunazipeleka tena za pale pale. Baba kichipita mimi niambia tesha shina njenga bulangu kanya hemolerabe ichipita. Eshomba ningalu na byanga na barabula cho vremiwe. Nze baba tulia ile kwa kazi ya Bwana. Tusome kwanza Proverbe 19 verset 14.
Mithali 19:14.
Msikie Proverbe 19:14.
Nyumba na mali ni urithi unaotoka kwa baba,
Mtu anaweza pata dolari, babangu anaweza niachia nyumba, anaweza niachia dadidi. Na mali ni urithi yenyewe nitapata kwa dadi.
na urithi kwa baba,
Sababu sikudisikitaka na Mungu, Mungu nitafutia yake baba mwata kwa na dolari. Mimi sikudisikitaka na babangu akuwake mzungu bia kwa mweusi bia nikalake Butembo. No, iko vitu vya kule kwa Mungu. Mimi naweza pata vile kwa nani?
kwa baba.
Kwa baba. Shuka chini.
Lakini mke wa akili anatoka kwa Bwana.
Donge kupata ngwere, kupata bibi kapakasi.
Ndiyo
Haiko vitu vya chehana, haiko vya babako. Ngero babako akikucheka chipitu shazanga mwanamke tu ehe. Eno unaweza digivi dolari ya kumuoa njoo.
urithi, mali,
Mahali na nyumba kulala amu.
bila mkali, nyumba mbinguni
Lakini mkali mbinguni nayo na shwaziri. Kisha olochipita losharata. Ehe. Enda ambia Mungu njoo muratiria wa watu. Kama shanitia muulisti ya baratiria, anajua siku ataleta kitu kizuri toka kwa nani?
Kwake
Kisha mtu anakuambia ati upupe uache nani? Mungu, na vitu vyenyewe vitatoka kwa nani? Kwa Mungu. Ha? Ndio ulivyo tuoneshe watu ke hakuna chenye tutatupupishaka. Bagarso ngapi? Wanaribisha basika watu sababu ya franga, sababu basika bajui franga ke ni kitu bure. Mie chipite nishajua. Mimi naambia kwa watu uoneshe ke franga haiko kitu achifike kunani kujua Mungu. Kujua Mungu ni kitu cha mkubwa sana na cha maana na cha mzito. Hapana kucheza nacho. Kuokoka ni kitu cha valeur, haiko kitu cha kukamata kama unastukia. Ni kitu kweli ni cha kustukia hata tena, sababu umepata kitu cha bagaso mingi washakosa, wanakomplike familia wanaweko na franka. Wanakofli baba beko na mamilio de dollars, mimi anakomplike bibi yake na bunyumba bunakwabo na anakosa kama franga ni nini. Mimi nawaambia bagarso, hatutapupaka mbele ya kitu chochote. Tena niwaambie ingine verse njoo hii yenye watu wengine hawajui, wanakamataka la légère. Soma Samueli ya kwanza sura 2 mstari wa 7.
Samuel 2:7. Bwana anafanya mtu kuwa masikini
Mwana faa watu mu masikini nani?
ni Mungu, naye anatajirisha
Endelea. Mwana faa watu mu matajiri nani?
ni Mungu.
Kisha mena pupa na kolera na kwa tiyo lare nishazi zanga. Chipiti ashakuwa na kosia sikena lare sa Mungu anapenda kunipa zote atanipa. Kuko biani nilikopera kapurke nilikuwa na mzazi. Purke nilikuwa na mama.
Hapana,
Kuko wengine unazaliwa kama mama yako anakufelisi. Tuoneshe watu Chipite, onesha watu ke kuko Mungu wa kujivunia. Na usipoonesha watu ke kuko Mungu wa kujivunia, Mungu atatafanya nini? Atakuulizaka pourquoi haukufundishaka watu. Ulinyamaziaka nini? Uliogopaka nini? Sababu wengine watu waliniambia mchipite mu maisha yako unajivunaka sababu babako kona franga. Nitile haiko njoo ile ide. Watoto ngapi watoto wa watu wa franga wanaonekana kama bavuayu sababu ya franga. Kuko na bagarso wengine bema naona kabiko nenda Chine na Dubai. Mesa mna mkuta shalewa pombe. Mimi najiuliza unaenda Chine unaenda kamata nini kichwa chako kinaribika hivi? Vraiment wewe mkomersa mzimu unaenda Dubai. Bibi yako make hana amani mu nyumba.
haikuwalezi
Vos femmes sont des femmes malheureuses. Mena muko babibi ya badidi. Bato babibi ya badidi ya batajiri.
ya matajiri
Kisha na bagarso wengine biko mu manyumba babibi biko na bafanyia kwa madesert. Bibi bwana hana cha kufaridi.
cha kusema
Bibi analalaka na wanaume. Mimi anajiuliza nikipima kujitokeza nje mimi napata nini?
problem na lukuta
Tena na biko na nini? Sasa likute nyo liko na kazi gani? Lenye aliwezake kuproteje mtu kwa baraka. Kisha mtu ananiambia vile, namwambia haujui kisi mimi naweza penda damia nilikuwa na franga. Lakini zisinyingize mnini.
muzambi
Wewe kuzaliwa mtoto wa franga, Mbona bwa franga zinakufa nini?
Zinakufanya mwashirati
Zinakufaa mwana mulevi, zinakufaa mnyama pori, unaonekana kama mtu mwenye harezonaki. Kisha nyie mnakutanisha chipiti shaweza chisomo sababu ya kuokoka. Njoo mimi nakutanisha watu habana position. Niliona ba garso wanaambia mgarso mwingine sa grand frère yangu alikuwa kamulevi. Basi ukatsoma aba bakatamera na mwala wa baba chipiti. Abo beko na lare ule atajipotezea maisha. Isia bado tunasoma chetu, amuko nasoma na chipiti. Babaki kona franga. Njoo unakosa ukifanya zambi, ambo nafanya zambi sababu babako una nini?
Na franga
Unaokoka. Tena mimi nawauliza nti maana nyewe mnakatalaka kutumika, mnakatalaka Mungu.
kwa sababu ya umaskini.
Sababu maskini. Na aba balevi. Saba litalewa na mwingine, uko nalewa na mtoto wa babake Chipiti. Yeko na franga. Analewa na zake bashia mtumiki. Bona utu unaokoka, ambo ule anasomaka sababu bashia mfaridi.
Mtumikie.
Sasa wewe hausomaki sababu gani? Unalewaka sababu gani? Sababu saa mwingine analewa, ambo ule analewa sababu bashia mtumikia. Na wewe unakataa kulewa sababu wewe kutumikiaka. Iko kichwa yenyewe nachoka. Baba banga pibiko nakufa msidana ni ba patron. Habayatumikaka franka. Batoto ngapi biko nakufa msidana na batoto ba patron. Ce que je vais vous faire savoir, chisomo kinaonewa, hachina beba na kisimamishi. Inaomba sasa tuchisimamishe na tuprovoke, tuambie watu Mungu anabataka na anabapenda na tueleweshe mtu pourquoi. Sababu tuko nile deni ya kufundisha bababa na basika na ba jeune garçon ke kuko Mungu mwana bapenda nabo biko mu byenye habafai nini byenye habapendi. Niliwaonesha vitu vingine vya mingi ke tuko na deni kusimama tufundishe watu tuwaeleweshe, na basipoelewa si ndio tutauliziwaka. Abu chipite fulani alikufaka na ukumfundisha sababu gani? Ulichezaka na Mungu, wewe ulikamata vitu sawa nini? Sawa mchezo. Nilikuwa napenda niwafaire réfléchir. Chisomo kinaonekana kama chenye hachina maana, sababu sisi sasa tunachifundishaka, tunakamata vitu ya Mungu sawa mchezo. Mpima kusomea Waebrania tena verse yenyewe nifurahiaka sana. Hebre 11. Hebre 11:13. 11:24, unaweza anza ku 20 24.
11:24 Waebrania 11:24. Kwa imani Musa wakati alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti ya Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha kwa dhambi wakati kidogo
Hapa kuna kwa Moizi. Anaona omwe apate mateso akiwa mtu wa Mungu pamoja na watu ya Mungu kuliko kujifurahisha kwa dhambi wakati ngapi?
kidogo
Akakatala kuitwa mtoto ya binti ya nani?
ya Farao,
Moizi alikuwa kama mtoto wa Farao. Farao te milliardaire, alikuwa kama roi d'Egypte. Endelea.
akihesabu ya kuwa kulaumiwa kwa Kristo ni utajiri wengi kuliko hazina za Misri.
Akaona makuta zote za Misri hazifike kunini? Kwa mateso ya Kristo. Yaani kuokoka kujua Kristo ni nani ni chakabambi kuliko lare zote za wapi?
Za Misri.
Za Misri. Sasa beba tuonesha watu ya Butembo hapa keli kuta liemu konona buchipite mtereko nazo, abo kafikite beko nazo, abo kamugele beko nazo, abo kabede beko nazo, kezile haziko kitu hazifiki hata wapi. Moize sasa kuyaka atasema mlijivunia kanini? Horo tu ya Butembo. Vitaka vya Butembo vya mchisu cha Butembo. Maparcele za Maemi Jele, maparcele za Chitatumba. Hivi maparcele za Katwa, za Baoberge, maparcele za Chihinga. Zile jozo za chako unafanya nini?
Unakatala kuokoka
Unakatala Kristo, haukupata mwali kuoneshaka Kristo. Kujua Kristo iko chakabambi kuzi madolari yenyu ngapi?
zote
Mwezi alitika kwa mwazi acha na ameokoka.
za Misri.
Kuliko kulala na mwanamke ufanye naye uasherati kwa 5 minutes. Mwana jua dhambi kama nini atasema unashingiza mcheto cha hutaweza kupima. Joseph, some mwingine mtu jina yake Joseph. Genèse. Genèse chapitre 38. Koko garçon mwana anifurahishiaka pale. Kamata 39 ndio tutapima kusoma mbio mbio. Soma verset 6.
39 verset 6 Mwanzo. Akaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yosefu,
Bakachia Joseph vitu vyote.
wala hakujua kitu alichokuwa nacho ila chakula alichokula. Na Yosefu alikuwa mzuri, mwenye uso mzuri.
Amu Joseph alikuwa ka garçon mwa putsu putsu. Alikuwa ka français sema ti. Or Joseph était beau de taille et beau de figure. Hakuwa mulu ana mwenye iko na matrema ya kurunda runda.
Wakusesuka sesuka.
Hapana, alikuwa kabogar. Lakini Joseph akaachiwa makazi ngapi? Zote. Akishaachiwa makazi zote kukakuwa nini? Soma verse 7.
Na ilikuwa nyuma ya maneno haya, mke wa bwana yake akaangalia Yosefu akasema, lala nami
Mwanamke ya bose anaambia Joseph ati uko bogar. Sasa niko nakuona mimi naona tu ufanye na mwenyewe nini?
uasherati.
Washirati. Soma verse 8.
Lakini yeye alikataa, akamwambia mke wa bwana yake, tazama, bwana yangu hajui iliyo pamoja nami nyumbani, naye ameweka yote aliyo nayo mkononi mwangu. Hakuna mtu aliye mkubwa kuliko mimi nyumbani hii, wala hakunikataza kitu ila wewe, kwa sababu wewe ni mke wake.
9.
Basi nitafanya uovu mkubwa huu namna gani na kukosea Mungu?
Kulala tu na bibi ya watu unasema nitafanya kosa ya namna hii tena ya mkubwa namna gani tena mbele ya nani?
Ya Mungu.
Waza bagasobe ushalala nabo fie. Angalia basika benye bashaguza bagasobe bashaguza kumaziba yako. Wanakuchezea kwa ovyo ovyo. Basi kunaweza ogopa nitiku chomwe uende mprizo. Joseph akafaka nini? Joseph akamkamata sababu akukatala kulala na mwanamke ya watu, wakafanya nini? Kamata verse 20.
Verse 20. 39:20. Bwana ya Yosefu akamtwaa akamweka kwa minyororo pahali wafungwa wa mfalme walipofungwa, akakuwa pale katika mnyororo.
Akakuwa munini?
Mnyororo
Mprizo. Sababu alifanya nini? Alikatala kulala tu na mwanamke siku ngapi?
siku moya
Unajua Valeria Zambi pale. Joseph anatoka mkazi, iko na kula, iko patro, anachongaka mjera wa makazi. Lakini ati kuliko kulala na mwanamke pasipo kuwa mke wangu, omwe niende mnini?
muprizo
Sasa unaenda kutanisha watu wanakukuta haufake bwashirati. Watu kusi uko mtu mwenyewe hauna nini?
akili.
Hauna akili. Kapakasi sie tuko na venye tunajua ke zambi ni nini. Haiko iko kitu cha kuogopa kuambia bagasuti. Tunapenda tuwaeleweshe ke problem iko mbele yetu ya mkubwa sana. Joseph iko tayari umwe kweke maskini aende na mprizo kuliko kulala na mwanamke ya nani? Ya watu. Mimi naambia basika wengine timsikuwe nitika maziba yenyu bagasoba guzeguze kwa mwingine alinenegea Ezekiel nasema hivi. Mufie mwenye kona akili. Ezekiel 23 nawaza. Ezekiel 23 inasema hivi. Unaenda kutanisha watu basika bapumbavu wenye bana akili. Ezekiel 23 verset 1 na 3 à 3.
Neno la Bwana lilikuja kwangu tena likisema,
Neno la Mungu ndio linasema.
mwana wa watu, walikuwa wanawake wawili,
Ehe. Ati kulikuwa basika wawili.
binti za mama mmoja,
Balikuwa watoto ba mumama mumoya.
wakazini katika Misri,
Wakafanya uzinifu wale basika.
wakazini kwa wakati wa ujana wao,
Wakafaa uasherati kwa ajili wakati ya ujana yao.
pale maziwa yao yalikumizwa
Français, leurs mamelles ont été pressées. Mtu nitika mgarso kufanya nini? Akumize maziba ya dadi ile uikatale.
yako,
Na ule nebukahaba tena hauya lala naye, usikuwe nitika garso aguze kumaziba yako. Ile ni nini? Ni umkahaba.
na pale matiti ya ubikira wao yakachubuka
Sasa banatia kuchubuka, si français. Et leur sein virginal a été touché. Unaenda guza kwa maziba yako. Usitike maziba yako yenye ngali vierge, mgarso nyama pumbafu, nyama pori, mbuzi, changala cha mtu chiko naguza kunini?
kumaziba yako
Avec ça, tu es une jeune fille très belle, avec l'autorisation de donner à n'importe quel nyama pori aguze munini.
kukifua.
Siku mwani nilitaka mtu mwenye nyama pori akasema unanichamba ah? Nikuonesha maverse yenyewe walitaka watu mnyama pori wewe wanafaka bazambi. Tusome verse yenyewe kwanza. Ni manyama. Zaburi 49. Sitike mtu afaye miza chipitu unaenda kuzibwa kwa maziba watu. Unaenda kuzia kwazo nini? Wewe unasema ati usikwenda kusa na kwa mwanamke wa watu, hatubaguzake kwa lakini tunawasalimiaga, tunabaambrasaka, tunabatia na bambizu. Biblia inasema vile me tusitike mtu aguzeguze kumwili yako, chifua kwa iko cha n'importe qui. Chikuna mwenye sinacho na kuonesha kiko nyama pori na wewe. Soma verset 13 na 14.
Zaburi 49:13. Hii njia yao ni upumbafu, hata hivi watu walio nyuma yao wanakubali masemo yao.
Unaweza anja ku 13, kuduzi.
Lakini mtu hadumu katika heshima Yeye ni kama nyama wanaopotea,
Iko sawa nyama yenyewe nafaridi.
yenyewe inapotea.
Changala ni nyama, mbuzi ni nyama.
Ndiyo, ndiyo,
Neruditikia pumbafu wa mtu mwenye hana wokovu aguzeguze kumwili yako. Haulunge naye. Kisha tambo kuna tuonesha nini? Si mwili yangu hii. Niliambia kama jeune garçon na jeune fille, ndakuna mtu mwataguzaka kwa ila mwenye ndafaka didi ndawaka.
ndio
N'importe quel pumbafu omweme na ratsa. Omweme nenda na muprizo. Bora mtu asiguze kumwili yako n'importe koma. Na ni kitu cha haya, kila mama yeyote hawezaki kuikanira watoto wake, kila baba yeyote hapendake na watoto wake wajue kisi alikuwa kanyama puri. Kapakasi tuoneshe bajene kitu kuna deni ya kuonesha kwamba tumekubaliwa na nani?
na Bwana.
Batenda kazi bila batasikilia maneno ya Mungu nini?
Haya,
Haya. Na Mungu atatusaidia siku utapata dolari zitakuyaka sababu hauko mvivu Kapakasi.
ndiyo
Mungu atatupatia dolari kwa wakati inayofaa. Na atatupatia banamuke kwa wakati inayofaa, na kila mtu sasa ambolo chipite sababu ananitaka ambolo chipite tuko na nizarau ile basi ambo chipite nati atao hanu. Ambo baliwezekana ai. Ambo Mungu tu alitumika kwake kufuatana na mapenzi ya nani?
yamwe
Lakini unaenda kutanisha watu sababu ni bajinga na wapumbavu, wanawazaka mapenzi ya Mungu haiko. Tudumu kuonesha kwamba tumekubaliwa na Bwana, wenyewe tutatumikia Mungu bila nini?
bila haya.
Njoo niliwaambia kitu kimoja. Sasa tunatumika kwa watu, Mungu anatuambia nini? Tuko na deni kuwaonesha ile mifano na kuwafundisha kwa nini. Soma verse moja mwa Ezekiel. Ezekiel 3. Tutasoma tu verset 18.
Ezekiel 3:18 inasema, kama nikimwambia mwovu,
Anja kwanza mami ku verset 16 ndio tutasikia mzuri. Sasa tutasoma hata 18 ile. 16.
na ilikuwa kwa mwisho wa siku 7, neno la Mungu likakuja kwangu likisema, mwana wa watu, nimekuweka kuwa mlinzi juu ya nyumba ya Israeli.
Mungu anatuweka Kapakasi tuwe wa nini?
Walinzi
Tuko wazamu juu ya nini?
juu ya Israeli.
Sema fasi sasa kazi ya muzamu.
Kwa hivi sikia neno kwa kinywa changu, uwape maonyo yanayotoka kwangu.
Mwenyiko zamu atafundisha watu vyenyewe vinatoka kwa nani?
Kwa Mungu
Na kama tuko wazamu tufundishe watu vyenye Mungu anafanya nini?
anatuambia
Kama tunakatala kuvisema tuko babandi. Na Yeremia balimwambia nini? Jeremie chapitre 2 chapitre 1 verset 7.
Yeremia 1:7. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, kwa maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuagiza.
Chenye na kuomba uende ambia mtu vyenye mimi namuambia na useme kwake vyenye mimi nasema. Yaani Kapakasi tuko bazamu venye tutambia watu venye Mungu anafanya nini?
Anasema,
Na tusikose kusema gisi Mungu anafanya nini.
anatuagiza
Tukikatala kuvifanya
wa menteur
hatutumike kazi ya nani?
ya Mungu,
Tuko babandiko ile wakati. Njo tuko bazamu juu ya kila mtu wa Butembo na kila garso wa pembeni. Mwingine mtu aliniambia ati Chipi tutakufaka sababu ya wele, ndipo na utabakiaka huko milele. Sasa utatoka huko kuna hakutumikiaka nani?
Mungu
Sasa utafaka nini? Unatoka kuna kufaka nini?
na kuokokaka Mungu
Na ukutumikiaka nani? Sasa ukitoka huko na ukutumikia Mungu unaenda wapi? Naye kwenye iko njoko tutaenda fama siku ngapi?
za milele.
Sasa unaenda fanya hiyo nini? Kapakasi tuhubiri watu na tutoke huko. Yeremia naye balimwambia batampiga verset 19.
1:19 inasema hivi, nao watapigana nawe lakini hawatakushinda, watapigana na weye
Batakufa nini? Acha bapigane na sie na habatafa nini?
hawatatushinda,
Sababu tutaendelea tu na taba tutese, tunajua ki avec Dieu tutafanya vitu vya kushangaza na ubishi tafa nini?
itaisha,
Mimi najua Mungu kwa hayo. Hata watu bapigane na mie, bakatale basema na betsevo, habatafa nini?
hawatanishinda.
Habatanishinda. Sababu hata nikufe mbinguni batonaka mba, lakini Chipiti alifaka nini? Alisemaka. Mungu anatutuma twende ambia watu yenye biko. Sasa niko nasema kujuu ya Ndabana. Ha, usiseme juu ya Ndabana. Sasa nilikuwa nasema ku Pasteur Katre, usiseme juu ya Pasteur Katre. Sasa nasema ku Patro Kalitex Kamgere. Ha, usiseme kule. Tuko na watu wa kuambia maneno na population najua, tunakorije mtu na watu wanajua.
Osilo ndato tutogopeaka maisha yetu. Hatutasemaka kubanda bana, tutaogopaka watu wa blabla, tutaogopaka bakatoliki, tutaogopaka ba Témoins de Jehova, tutaogopaka na benye zambi be batapigana na sie. Batatuulizaka ulitumwa na kwenda bambia vyenye nisema ubeseme. Unajua gisi uko zamu juu ya watu ngapi? Juu ya watu aba. Kama unakatala kusema problem iko juu ya nani?
Juu yako,
Kama unakatala kusema problem iko juu ya nani?
juu yako.
Njo peuple ya Butembo. Masiku zezi zinakuya, tunapenda tuwaoneshe heshima zenye watu wanapatiaka watu, tusibahubiri. Etalomaka kwa watu wenye bangelihubiriaka watu maneno ndio banakukuta uliogopaka watu, unakatala kuonesha watu Mungu. Unakatala kuonesha watu wokovu, unakatala kuonesha ke kuokoka kiko plus na maisha yako. Mimi nawaambia watu watatuulizaka. Mie sihangaiki yake kila pasteur akuwa pa Butembo ananepya vimbe, akuwe na mtugari, akuwe mwembamba, azoe kwa patron, sikuwe mzoea kwa patron ndake mugulu. Mimi najiuliza uko nafundisha venye Mungu alikutumaka useme. Mshona mwingine pastor, sisi uko nafundisha vile, uko unajiletea ma problem. Tena kazi yako ni nini kama upendi kujiletea ma problem? Unapenda watu babakie mgiza. Mungu anakutuma na anakuambia ati watapigana na wewe. Me uende sema vyenye nilifanya nini?
Vile nilikuagiza.
Na tutaenda na tutahubiri, tutakubali chuki, tutakubali na vile vinaweza tokea vyote. Bora watu wajue ke maneno ya kuokoka haiko nini.
Mizaha.
Nibaoneshe. Mwingine baba mwali niuliza ati franga unazitoshaka wapi za vipindi ya radio? Nitawe kama hujui sina tutapotezaka franga sababu watu wafanye nini?
Waokoke.
Utaendelea kuwaza kama ni mchezo na franga zenye tuko nazo zitatumikaka kazi moya. Sihangaikake mimi sipiti zake sadaka kusema mtu aniletee franga. Ile sihangaiki yake sababu mimi najua kama uko chrétien haupendake kusaidia watu waokoke. Watakuulizaka zile franga yako kama zilifaka ni si utaziachaka na wapi?
Na kudunia.
Sasa utaziacha kwa dunia zitafanya kazi gani? Watafanya kama mwanzo nini? Mauasherati watoto wako na wengine watu ya ujue watazikulaka. Kisha zinatoka huko na zikufanyika nini? Na zikuokoaka mtu.
Kazi.
Mimi najua ke franga za kuhubiri nazo zitapatikana na nitaendelea kuzipata, na za kukula ndazipata, na za kuvala ndazivala. Na sitaonekanaka mpumbafu na yuma mwiko putsu putsu. Ndaonekanaka ke niko natumikia Mungu avec décision na avec sincérité. Mbele yangu hakuna tajiri na maskini. Hakuna wa Mkamba, wa Kamba na wa Masasi na wa Bunduki. Nous devons enseigner les gens à connaître qui est Dieu. Sababu wale wote watakufaka na watafika devant le jugement dernier. Watafaka nini? Kisha Kapakasi ulituoneshe kisi Mungu ni wabie na ni wavalere kuliko vitu yote. Bona tetemeka mbele ya mpatro. Ambo unajua kamngele keba naye. Unajua kafekite keba naye kafekite daddy. Nous devons enseigner aux gens à connaître Dieu. Unajua liko pasteur. Hapana, tutaambia watu kweli hata iwachukize na tushafa nini na tushawaambia. Nilikuwa napenda leo niwapatie muda wa kuita, lakini niliona kose kesho ndio watu wataweza kuita bien. Na ndapima kupatia watu au moins 20 minutes ya kuita Mungu akipenda. Yaani tuko na deni kuambia watu kweli, wapenda na wasipopenda. Kamata nini Galate 4:16. Kesho nilikuwa napenda tena niwaoneshe Mungu akipenda. Na nilikuwa napenda hivi vipindi yangu vya chaque vendredi vilikuwa vya 1h30, ndio tutazungumza na wakubwa kama wanaweza kubali chikona kwa cha 1h30, 1h30 pour que nilikuwa naeleza na nifike kwenye mimi nataka. Na mwenyewe havipendi unafunga radio yako. Galate 4 verset 16.
Basi nimekwisha kuwa adui yenu kwa sababu ninawaambia ninyi yaliyo kweli.
Umekuwa adui ya watu sababu unawaambia nini? Kweli. Kama utakuwa adui hapo sababu uliwaambia kweli, ila haina problem. Galate 1 verset 10.
Maana sasa ninashawishi watu ama Mungu? Ama ninataka kupendeza watu? Kwa sababu kama ningependeza watu singekuwa mtumwa wa Kristo.
Ukitafuta kutumikia Mungu kwa kupendeza watu hautatumikiaka Kristo. Chenye chinatesaka watu ni cha kwanza. Watu wanatafutaka sifa za watu. Cha pili wanatafuta franga. Cha tatu wanaogopea maisha yao. Maybe Biblia inatuambia na franga haiko kitu. Mwingine mtu nilikuwa nikishamwambia maneno ya Mungu akasema Chipitu tunaleta tu viburi sababu babako kuna franga. Nikamwambia ati maana wewe kumtumishi sababu wewe hauna franga au hangaikie vya Mungu sababu babako Mungu alikufaka kama mahali.
Maskini.
Mbona sasa kama niko na franga tena nilikuwa sawa wewe masikini. Eti siwezi. Amuri bwa kabatakuwa kanti na wao utakufaka. Ati nitakufa ati alors tu comprendre chisomo. Mwingine ati Chipita na sitapatapaka ku radio. Chenye chiko sapi hapa watu wakiniuliza Chipita kuna macho.
Niona mkarsomo mkomersa akasema ati nyie watoto wa komersa mko bewete sababu mnatumainiaka franga babenyi. Heritage haiko kitu. Nikamwambia nti make wewe hauko mu heritage. Ati hapana, mimi najitumikia kati hii mikono ni ya nani? Siku heritage babako alikupatia kanayo.
Ndiyo.
Hakuna mtu mwana ishi bila didi.
Heritage.
Umsahau mikono yetu ni ya wazazi yetu. Mata badi za badari.
Wazazi.
Na mecho.
Wazazi.
Kisha huko na heritage. Vous avez hérité cela de vous. Meme na mate mangu wanasema mbona nafanana ya mukakako. Walioneaka wapi? Obi nafanana ya sokolo wako. Sababu inariti mate mabodadi ambupu wako inafanana ya chipiti na burefu wako unafanana wa fulani.
Ya watate.
Donge nina viriti. Ndio nasema tunabiko heri wangu vinafanana viazi. Unasema kuna mbusu wa baba wa wetu. Ah. Make nako masura radi ya papa.
Ya papa.
Nilitoshaka wapi? Iko heritage. Mimi namuuliza uko mwi Butembo wenjo uliuzaka. Sio zaliwaka Butembo ni urithi ya udadi.
Ya basokolo.
Sasa ulipatikana pauti huko muriti wewe. Hakuna mtoto mwenye haiko mriti.
Muriti.
Nous tous sans exception nous sommes des héritiers. Hapana watoto wa commerça tu. Watoto wa commerça basi kuna baintimida batiabo njo ba héritier. Na huko mheritier wa kudidi wa kubutembo. Huko mheritier wa mkartier yenu. Uko na heritage ya Kinande, uko na heritage ya Kiluba, uko na heritage ya Kongo. Mahoro za mudongo na watu kunazigombania ni zenyu, mnakuwa kwa sababu lizitia kama. Mimi tunazigombania sababu ni heritage ya nani? Ya pays yetu. Mnazigombania kwa sababu gani? Tungali comprendre vyenyewe iko mes chers amis. Na usikuwa na skive responsabilité yako wa kuokoka, unaenda zunguruka mangina na wichi. Mie ndatone na ndafundisha, ndaambia watu, wapende wasipopenda, wachukie, wafurahi. Faut tunaambia watu verite. Siku moja nilikuwa nasema kwa pasteur ndaba nani Chirindera, kama Chirindera uko nushisha pombe kwako. Ambuko nataka chokoza Chirindera. Unaona Chirindera yeye hapendi fuyo nini na nini. Make nyie mshaona tu mtu kutokuwa na fuyo na kukuwa na sonzera mtu suri na funyange ile tu haiko kitu. Chenye mtakomprendre kake tuko na probleme na zambi. Sasa mtaelewa kake hatuogope na kifo, hatuogope na prison, hatuogope na kuchukiwa na mtu kupita mfuatilie kina kufa nini.
Na kusalimia.
Bora numemwambia nini?
Kweli.
Sababu unamuonesha kina maisha yangu yenyewe niko naishi na wewe ni ya quelques jours, avec quelques jours je vais devant Dieu kujugement dernier. Sasa utanifaka nini ile siku? Utanisaidiaka? Utanisaidiaka? Kimi, utafaka nini? Mungu esa nda parler kuma problème za ba pasteur. Ndabana njoo iko hapa. Tulikuwa namwambia tu ndabana acha kufanya. Leo bamesuspendre kisomo yake tu bure bure. Hakuna sababu. Problème ya nini? Unakosa kama ni muru walare. Tena unamwambia tutengeneza cheto normalement avec sagesse et uchichi na kusumbua ni nini? Hachi pitu ushwe shivendo. Leo niko tuyuma mie, lakini leo kisomo cha sambarekana. Biko kwingine kote na biko kwingine mnakufa nini? Tuliwaambia ka radio mnefunga, mimi nikibulikira mnapata yangu yangu. Kumbe banefunga sababu nilisoma Wagalatia. Kumbe banisoma funga sababu niliambia watu Yesu anaokoa. Na kwende funga sababu nitagombania dolari. Kwende funga sababu mko nagombania makiti. Kwende funga sababu na chenye chiko wazi unachekatala. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaendelea kuonesha la difference na kudumu kujionyesha kwamba tumekubaliwa na Bwana. Mumahaya zote Mungu atatugombania kako. Atatufuatilia bagarso beba atatia maneno kapa kasi usiwaze sawa unakubali maneno ya Mungu nero. Na mimi nasikia kwa habari yako kama ulikuwa namna gani sawa unaokokaka unatosha kuchipita haya wanasema alo chipite lune mtu minga tala wananichambaka usiwaze kama ni mbaya. Tena ukishindwa Mungu atanitafutia kana wengine watasema chipite hatumikake mmezaa. Pastor kate sasa alikuwa anafaa mazi yake mimi nampitiza hapa kwa Radio Alpha wa Shirati. Wa pastor wengine wananiatake na wengine marafiki yangu wananiatake na watu wananikataa. Abo Nehemia Kabutwa wanajituma kutukamata watu wanafunga na tufunga vipindi yangu na wanabikata. Lakini wasebe kama wenyewe walikuwa niambia mkandisha shingire. Tena wenyewe biko niambia mbwe wale mdanganyiaka yake ya kushingiraka iko problem entre yeye na representant legal. Tiba mshatosha representant legal. Mubi mwana tungia ka pastor kata ya mabongo kandi ambapo hapa mnatafuta kuvicha zambi. Kama ungelijua representant legal alifanya mabongo molo mungelimtosha aho. Pourquoi mshamwacha aho tena? Ta unajua ni mkubwa. Ah, maki chisomo nyo haiko chisomo. Chinafuata vya wakubwa viangaikie Biblia. Kikele honde mko na teti yako chisomo. Mimi watu ambao siseme kwa vile sababu watu watakuchukia. Ubia watakata vipindi. Mimi hapo wanakata vipindi, wana suspend vipindi yangu gisi walikata vya nani? Vya ndabana na chisomo. Omwana nisha sema kweli.
Na watu basi sikia maprobleme zote Mungu atatutumikia kwazo. Kama ni probleme za franga, tulikuwa na mpatriote alikuwa anatupatia franga na anatupatia ka franga $1000 par mois, akatutia kufuye tukafukuza mchafu, akakuwa nawaza vipindi vimekatika, au alitukutaka tuko kuma radio tena tungali kunini.
Kuma radio
Mungu anatutafutiaka baba atatusaidia. Tulifukuza mchafu na maestri make zote, tutaenda mmanimini, akaenda kimbilia mmanimini, akaenda fa agleo kwa mwana. Me watu wanapenda kuintimidate ambusiogo na estrima mtu ananyanga watu wa droit de l'homme wanaenda kamata maestrima yetu mu Kalitex wanazifikisha pale kwa mtu wapatie $200 ile caractère ni tuticorriger. Mwali mwambia kama mtakwenda kamata vitu watu pour voler de l'argent d'autrui, kisha unakia sema $200 estimé nous a 450 watu tabachia na hatutawapatia $200. D'ailleurs tukipata ile $200 tunawapa, mais hatutabeba kile estima sababu tunapata apprendre que vous êtes des voleurs, les agents des droits de l'homme.
de l'homme,
Ngoja tawapatia kama jina hapo hapa kwa radio. Njoo niko natafuta bambia watu wanakuwa na position, wanitika, mnakamata vitu vya viko vrai. Mais stima zetu ziko kuparke tushajiacha kuko 4 la 6 9 las voix, si je ne me trompe pas, 3 batteries na 6 las voix na moteur na vingine viko kule. Tunaviacha, wanasema wanatusumba mbwa intimidation ha? Malas voix ndio sisi kunatusumbua. Tungali comprendre Mungu mwetu tuko naye ke iko plus que las voix. Na tatupatia kazi zingine na zile zile ziko kule tena ziko mikono ya nani? Yetu. Njoo mes chers amis, tuko natafuta baonesha kisomo haiko chetu cha kubembeleza kuogopa watu. Nero watu wa vivre muzambi sababu tusichukiwa na kutupiga. Kapakasi kama uko mwoga, mimi nitakwambia kapakasi acha kufatana na pelere. Ne kama unaogopaka kisu, unaogopaka na masasi, kuko mwali tengeneza masasi, amwali tengeneza watu beba napiga masasi, bwa iko na masasi ya mkubwa kupita ile. Mwingine mtu aliniambia ati cheche tacha kunoa msika mwana ndamu metambe na mwenye hana sura. Ndio sababu mtu atakuwa msika mwana shanekera kwetu. Yo ndo mwendo hola kwa abro besatu. Na mimi ndio mkasoa ovyo ovyo. Nonge niko na metambe, mimi ndamu njia mimi nashangira vini. Donge watu wanaona kanichipita ule kona huko. Na mimi niko mimi nashangalia kama mkiona kamata na foto mimi naona niko boga. Kisha mimi nasitoka kwa Mungu nitabanipiga na masasi sababu ya Yesu. Sababu sijui valeur ya Mungu.
unajua uzito wake?
Ndio kumbe tunaonesha bagarso kusie wenyewe. Tunaonesha ke tunapenda Mungu. Tunasimamisha kisomo deva bakubwa na bamaskini na bapofu. Kumbe wanaona kitu kama logique hapana folie. Tunaonesha watu chechiko bila haya. Mimi na babake Chipite mimi namsimama kama baba koko. Anaendelea kuna mchisomo kanti omwe. Basi Mungu aweze kuwabariki. Kesho kwa Radio Liberté 19h40 tutakuwa tena pamoja na nyinyi. Tutaendelea ni somo kuelewesha l'importance et la valeur ya kuokoka na kumjua Mungu, na tutadumu kujionesha. Ni na wengine sasa nilikuwa nasema tu mezo patro kalitex iko mpumbavu mbele ya Mungu ya maneno ya Mungu. Ambapo iko chitu iko matukano. Biblia ndio inasema tuambie watu beba nakatala maneno ya Mungu mbele yao. Tusini wapumbavu. Haiko Chipite. Wengine hapo hapana kupumbavu na wewe. Alors mmekufa nini sasa mnanita mpumbavu? Na mimi kuta mwingine mpumbavu imekuwa problem.
Hapana,
Est-ce que mumeenda momoto eh? Tuambiane ukweli, mtu asifanye désordre parce qu'il est PDG. Usifanye désordre parce que tu es pasteur. Usifanye désordre parce que uko Chipite. Uko ndabana. Ah, Chipite tena kwa Mungu. Kokola mtu lingolo ya propre watu wote balisikie kuonesha ke watu ni watu banajifaka kama bajinga na sound na bila kusema tukapaka sababu watu watakupigia na mikono. Ile mikono itakuwa na wakati yake na utasimama mbele ya Mungu na jasho natoka na hawatakusaidia hata siku moja. Kisha ndo mtu kwa mrafa anasimama. Ambakote pastere. Ah?
Niko nuzisha pombe kwa
Pombe kwake ile itatufanyisha nini? Why revere? Basi Mungu aweze kuwabariki. Chipinde wanasema wakati tumepita. Hapa ni wewe Joseph Chipite wa Pèlerins Sans Frontières na tulikuwa.
na Kapakasi kya Vakula Jonas.